Mungu hapendi ukatili hata kidogo. Mungu hapendi wala hapendezwi na ukatili. Ukatili ni nini? Ukatili, ndugu zangu, ni kitendo chochote cha kumsababishia mtu mwingine maumivu. Kitendo cha kumsababishia maumivu, cha kumuumiza mwenzako kwa nia mbaya, kwa nia ovu. Unamuumiza mwenzako, unamletea maumivu ya kimwili, unamletea maumivu ya kisaikolojia, unaiumiza nafsi ya ndugu yako. Ukatili ni kitendo cha kumtesa mtu mwingine. Lakini pia ukatili tunaweza tukawafanyia pia viumbe wengine, au sivyo jamani? Si unaweza kuona tu mtu anakutana na mbwa hapo, mbwa anapita, hajamfanyia kitu mbwa wa watu, tayari unachukua jiwe unataka tu kumpiga. Mwingine unaweza kukuta hata mwingine ni mbwa wake wa hapo nyumbani tu, umekuta amelala, mtoto anakuja, unaona anampiga tu teke mbwa. Huo si ukatili? Haya, wengine mmefuga hata mifugo kule nyumbani, ule mfugo umeweka, ule mfugo unakutegemea wewe. Achukue tena mfano wa huyu mbwa, wewe ndio unamfunga tangu asubuhi mpaka jioni, halafu umpi chakula. Unakuta mbwa yule amekondeana, akianza kulialia, amekufuata wakati unakula ugali wako, unampiga. Huo si ukatili vile vile? Ukatili huko. Lakini leo tunataka tuangalie kipekee ukatili tunaofanyiana sisi kwa sisi. Ukatili tunaofanyiana sisi kwa sisi. Katika somo, yani napenda tena kusema kwamba je, ujiulize, kuna mambo unayotenda au kuna mambo uliyokwisha kutendewa yakakusababishia maumivu, na unajua wazi aliyekutendea hivyo alifanya kwa hila, alifanya kwa ubabe, ama kwa sababu yeye ana nguvu zaidi kuliko wewe, au yeye ni tuseme ana mamlaka, nafasi yake ni kubwa kuliko ulionayo, au amekuonea tu kwa sababu ya umri wako, kwa sababu ya jinsi yako na kadhalika. Tunataka leo tukumbushane hilo. Katika somo tulilosoma tumesikia jinsi Yusufu alivyotendewa ukatili na ndugu zake, ndugu wa kuzaliwa, ndugu wa kuzaliwa. Wote si walikuwa watoto wa Yakobo, watoto 12, na huyu alikuwa ni mmoja wa wale wa mwisho mwisho, yule anaambiwa ni mtoto wa uzeeni. Na watu wanasema alikuwa wa mwisho, lakini tunajua kwamba alikuwa ni mtoto wa pili kutoka mwisho, huyu Yusufu. Ndugu wa baba mmoja wanamtendea huyu ukatili mkubwa sana. Walimchukia Yusufu, eti tunaambiwa tu kwa sababu Yusufu alikuwa na hofu ya Mungu tangu utoto wake. Sasa ni kijana mwenye umri wa miaka 17, ana hofu ya Mungu ndani yake. Na walimchukia kwa nini? Kwa sababu hawa walipokuwa huko machungani au walipofanya mambo maovu, Yusufu alienda kumwambia baba yao. Tunafahamu yaliyomtokea Yusufu kule Misri. Misri alienda akauzwa kama mtumwa, akawa kijakazi wa Potifa, akafungwa gerezani kwa kusingiziwa ubakaji na mke wa Potifa. Na kumbe yule mama alimtaka kimapenzi, si ndio hivyo? Mnafahamu hizo habari. Yusufu Kwa hofu ya Mungu akakataa. Nimfanyeje? Nimtendeje Mungu ubaya mkubwa namna hii? Akakimbia. Mungu hakumwacha. Mwishoni akamtoa gerezani. Na Yusufu huyu ndiye tunaambiwa alikuwa waziri mkuu wa Misri chini ya Farao. Yusufu huyu ambaye ndugu zake walimfanyia ukatili ndiye aliyekuja kuwaokoa, ndiye aliyekuja kuwasaidia ndugu zake na familia nzima wakati ule nchi yao ilipotokea njaa. Na mnaweza kujua habari za ndugu zake walipoenda kule Misri. Miaka 22 baadaye yeye aliwatambua, wao hawakumtambua, kwa sababu walijua huyu tumeshampoteza. Naona mambo ya Mungu yalivyo. Tunajifunza nini katika habari ya Yusufu? Moja ni hili: Mungu hapendi ukatili. Na nakuomba tushike hilo. Mungu hapendi ukatili. Jambo la pili, Mungu hawaachi wale wanaonewa na kufanyiwa ukatili. Hawaachi. Mradi wawe wamesimama na Mungu, mradi wa pamoja na kuteswa kwao, kufanyiwa ukatili, waendelee kumheshimu Mungu, waendelee kumlilia Mungu. Mungu hatawaacha. Kama ni mmoja wapo unapitia katika mateso hayo, napenda kukutia moyo. Kama Yusufu, simama na Mungu. Katika jamii yetu ya leo, wapo watu wanafanyia wenzao ukatili, na tunasikia taarifa za ubakaji, mauaji, kukata viungo, kupigwa, kunyimwa haki, ukatili wa aina nyingi nyingi tu. Watoto wadogo wanafanyiwa vitu ambavyo hata ukisikia vinawasha masikio. Watoto wanawafanyia wazazi ukatili ambao ukisikia mpaka roho inauma. Lakini pia wazazi kuwafanyia watoto wao. Kwa Arusha nimesikia habari ya yule kijana aliyemuua mama yake. Unamuua mama yako alikuzaa, alafu unamficha, unamkatakata, unaficha kwenye chemba. Na kule Moshi pia ilitokea juzi juzi, mlisikia pia, sio? Haya mambo yanakuwepo. Arusha hapa tukasikia jinsi mtoto unamchoma kwa pasi, tena unamchoma kwenye sehemu za siri, unamkatakata mtoto kwa wembe. Hivi ni ukatili, ni unyama. Imetokea spiriti, sijui ni kwa sababu ya ushirikina, ni watu wanatafuta mali. Inatokea sasa hivi watu wanapenda tu wanachinja. Huyu Rubeni aliwaokoa sana ndugu zao, kwa sababu laana ile ingewarudia. Alimwambia huyu ni ndugu yetu, tusimwage nini? Tusimwage damu. Mbona leo tunamwaga damu na tunaona kumwaga damu ni jambo la kawaida tu? Hutamwaga damu ya mtu ukabaki salama usipotubu kweli. Hii ni kuanzia mwanzo, si ndio? Hivyo tunafahamu tu. Ukatili wa namna hiyo, ukatili wa aina yoyote, ndugu zangu, Mungu anasema tuache. Ukatili huu kama tunavyoona kwa ndugu zake Yusufu, wakati mwingine ulikuwa unafikiri labda mtu anayekuja kufanya ukatili ni mtu lazima atoke mbali, mtu ambaye hanijui, lakini ukatili unafanywa hata ndani ya familia. Na mahali pengine watu wanakaa kimya kana kwamba hakuna kinachoendelea. Inafanyika ukatili katika ujirani wetu na katika jamii kwa ujumla.
Ni wajibu wetu ndugu zangu, kama Wakristo, watu ambao tunaheshimu uhai na utu wa wanadamu wenzetu, watu wenye hofu ya Mungu, ni wajibu wetu kukataa ukatili wa aina yoyote, tusiwatese wenzetu. Tupaze sauti zetu pale tunapoona ukatili ukifanyika. Usikae kimya. Tukemee, tufichue na tusifumbie macho. Na jambo la mwisho ambalo tungependa tu tunapotafakari juu ya ukatili, ukumbuke jambo hili. Unapomtesa au kumfanyia mwenzio ukatili, ujue kuwa kuna leo na kesho. Kuna leo na nini? Jua kuna leo na kesho. Yupo Mungu wa mbinguni ambaye anaona. Hata kama unamtesa mwenzako, unamfanyia hila, unamfanyia ukatili kwa siri. Ile Zaburi ya 37 tuliyosoma, ukisoma ile mistari ya 12 mpaka 15, anasema wewe unayemsagia mwenzako meno, unayepanga kumdhulumu mwenzako, kumuumiza mwenzako, unatafuta kumwangusha mwenzako, kumwonea, anasema Mungu anakuangalia, anakucheka. Anafanya nini? Anakucheka. Soma ile Zaburi, ile mistari. Mungu anamcheka huyu mtu. Na usiombe uchekwe na Mungu. Maana yake Mungu anakuangalia tu, anakuambia wewe unamfanyia mke wako hivi, ujue kuna leo na kesho. Wewe unamfanyia mume wako hivi. Siku hizi nasikia hata wanaume wanapata kibano kweli kweli. Mama, unamfanyia mume wako kweli hivi, ujue kuna leo na unamfanyia huyu yatima na maskini hivi, ujue kuna leo na unamfanyia huyu ndugu yako, labda ni partner katika biashara, umeamua tu kumdhulumu hivi hivi, ujue kuna leo na wewe mwenye mamlaka, nafasi yoyote ambayo unayo, unaamua kudhulumu ya haki ya huyu mtu tu kwa sababu ni mnyonge tu, ujue kuna leo na kumbuka, sio kazi ngumu kwa Mungu huyu anayeona yote kubadilisha yule unayemwonea leo na kumdhulumu leo. Sio kazi ngumu kwa Mungu kumbadilisha na kumfanya ambaye unamwonea na kumfanyia ukatili. Mungu ana uwezo wa kumbadilisha yule unayemwonea leo. Mungu ataweza kukugeuzia kibao wewe au watoto wako, na hawa watakuja kumpigia yule unayemfanyia ukatili leo magoti. Sijui tumeelewana? Kama ilivyokuwa tu kwa Yusufu, hivyo itakuwa. Na ukichunguza, angalia polepole tu maisha, wale wako watu ambao wameonewa, wamenyanyaswa, lakini Mungu kwa njia ya ajabu anageuza wale waliokuwa wanaonea, inafika wakati wanakuja kuwapigia magoti. Kwa hiyo ukatili haulipi, maana yake haulipi kwa maana hiyo ya kwamba hauzai, hauleti mema. Mungu ana uwezo wa kuyafuta machozi ya huyu unayemwonea, huyu anaelia kwa sababu ya ukatili unamfanyia. Mungu anafuta machozi kama alivyofuta machozi ya Yusufu. Hebu fikiria, hebu jiweke kwenye nafasi ya Yusufu. Kakiwa yeye ni mdogo, lakini kaka zake wakubwa watu 11 wanakaa Wamepanga kweli, wanamuuza. Hebu angalia moyo wa Yusufu, huyu kijana wamemtumbukiza kwenye kisima, machozi ya Yusufu, lakini si Mungu aliyageuza tu, akafanya kilio chake kikawa nini? Furaha. Kwa hiyo tunaonywa kuhusu ukatili kwa sababu leo unayemtesa Mungu anaweza kugeuza kilio chake kikawa furaha, na wewe ukajikuta ndiye unayeteseka, ndiye unayelia. Basi badala ya kuwatesa wengine, kuwafanyia ukatili tena kwa hila, na tukaona ni kawaida tu, kipindi hiki tunatakiwa tuwapende, tuwahurumie, tuwasaidie wanaoteseka, na sisi kamwe tusiwe sehemu ya kuwatesa hao wenzetu, bali tuwatetee wanaoteswa. Mungu akatupe roho hiyo, Mungu akatupe mioyo ya namna hiyo, ili tuwe watu ambao yale usiyopenda ufanyiwe wewe, basi usimfanyie mwenzio. Katika juma hili tukatafakari hayo, na Mungu atusaidie tukomeze na tukatae ukatili. Amen.